Na hivi sasa basi tutupie jicho taarifa za huko Tanzania ambapo Rais John Magufuli wa Tanzania amekabidhi rasmi uwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kwa Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji, huku janga la korona likiendelea kuathiri shughuli za jumuiya hiyo, lakini maendeleo kadhaa yamefikiwa. Katika mkutano wa 40 wa wakuu wa nchi wanachama wa SADC uliofanyika kwa njia ya video, Rais Magufuli ambaye amemaliza uwenyekiti wa jumuiya hiyo ameeleza kuridhishwa kwake na utekelezaji wa maendeleo ya jumuiya ikiwemo ukuzaji wa sekta ya viwanda, sekta ya nishati pamoja na kuimarisha biashara baina ya wanachama. Wakati huu dunia ikihangaika na janga la korona, Magufuli ametaka jumuiya za kimataifa pamoja na nchi wahisani kuzisaidia nchi za Afrika kukabiliana na janga hilo kwa kusamehe madeni na kutoa mikopo isiyo na riba. Aidha, ameshukuru Umoja wa Ulaya kwa kuanza kulegeza vikwazo dhidi ya Zimbabwe na kutoa misaada ya kibinadamu pamoja na kutoa Benki ya Maendeleo ya Miundombinu ya Zimbabwe katika vikwazo.
Nazishukuru sana nchi na taasisi zote za kimataifa zilizoanza kuitikia wito wetu wa kuiondolea vikwazo nchi ya Zimbabwe, ambavyo vimekuwa na athari kubwa kwa wananchi wa Zimbabwe, hususan wanawake, wazee na watoto. Nina imani mataifa mengine yataiga mfano ulioanza kuonyeshwa na Umoja wa Ulaya.
Naam, na uwenyekiti wa jumuiya sasa umekwenda kwa nchi ya Msumbiji ambapo rais wa nchi hiyo Filipe Nyusi ameeleza utayari wake wa kusukuma maendeleo ya SADC mbele.